Kukosekana kwa internet au kupungua kasi yake kuanzia Jumapili kumeendelea kuzikumba nchi za Afrika Mashariki, lakini Tanzania ndio iliyoathirika zaidi. Kwa mujibu wa Cloudflare Radar, kampuni inayochunguza upatikanaji wa internet, Jumapili ya jana imedai kuwa Tanzania imeathirika zaidi, ambapo traffic imeshuka kwa asilimia 30 ya kiwango kinachotarajiwa. Watumiaji wa internet nchini Kenya, Rwanda na Uganda nao wamelalamika kupata matatizo kwenye mfumo wa mawasiliano ya internet. Makampuni mengi ya simu yameeleza kufanyia kazi tatizo hilo. Kukosekana kwa internet kumetokana na hitilafu kwenye kebo zilizopo chini ya bahari ambazo zimeunganisha ukanda huu wa Afrika Mashariki na sehemu zingine duniani kupitia Afrika Kusini. Tatizo kama hilo lilionekana pia katika maeneo ya Afrika Magharibi na Kusini mwezi Machi. Kampuni ya Airtel Tanzania jana na leo imetuma ujumbe kwa wateja wake kuomba radhi kutokana na hitilafu hiyo. Ndugu mteja, tunaomba radhi kwa kutotulia kwa upatikanaji wa huduma ya data kutokana na kufeli kwa kebo za fiber zilizopo chini ya bahari. Tafadhali tuvumilie, tunalifanyia kazi. Umesomeka ujumbe huo. Makampuni mengine ya simu pia yamekuwa yakiomba radhi kwa wateja wao hapa Afrika Mashariki. Malawi, Msumbiji na Madagascar nao wameathirika kwa mujibu wa Cloudflare Radar. Kwa mujibu wa Ben Roberts wa kampuni ya Liquid Intelligent Technologies aliyezungumza na BBC News, kebo zilizosambaa katika pwani ya Afrika Mashariki zinazojulikana kama Easy zilikatika mapema Jumapili huko kilomita 45 kaskazini mwa mji wa Durban, Afrika Kusini. Kwa mujibu wa BBC, kuna kebo zingine ambazo zinaiunganisha Afrika Mashariki na Ulaya na taratibu huduma inaweza kutengemaa kutokana na data kupewa njia nyingine. Hata hivyo, makampuni mengi yana vituo vyao vya data Afrika Kusini, hivyo hitilafu kwenye Easy ina madhara makubwa. Mwezi Machi, kukosekana kukubwa kwa internet kuliripotiwa katika nchi zikiwemo Afrika Kusini, Nigeria, Ivory Coast, Liberia, Benin, Ghana na Burkina Faso. Hii pia ilisababishwa na kuharibika kwa kebo. Nikuulize mwana SnS uliyeathirika na hitilafu hii ya internet, ni kwa kiasi gani kumeathiri maisha yako ya kawaida, biashara na vitu vingine? Nataka nisome comment zako hapo na uniambie upo katika kipindi gani kwa sasa hitilafu hii ikiendelea kuzikumba nchi za Afrika Mashariki.
Get in the know, come on and get with us. We've got